Mungu anasema, mwenyekiti anasema hivi, haki huinua taifa. Yaani taifa lolote ili liendelee linahitaji kutenda haki. Na mtenda haki wa kwanza anaitwa rais wa nchi. Huyo ndio right marker wa haki. Lazima asimame kwa haki, aamue kwa haki, awe mwanamke awe mwanaume. Akisema haki kwanza, taifa linakuwa na amani. Watu wameniuliza hapa, maaskofu hamsemi siku hizi, hamtusikii. Kwenda amesema, wanasema maaskofu kila kukicha. Anasema sana Padre Kitima. Sasa huyu anasema sana tumuue. Kwa nini ninyi mnawaza kuua tu? Hamna vitu vingine kichwani? Mnawaza kuua kwa sababu ni zao la Ibilisi. Halafu nawaza kuua. Tutakuwa tuna matume, lot of tumes, lakini hakuna kitu kinakwenda. Matume yote shift, profesa wangu, yako kwenye kabati mle. Tutakuwa taifa kwa sababu hakuna haki. Sasa ili watu wawajibike, lazima wawe na hofu ya dhambi. Mwinyi amekuwa mlezi wetu sana. Mimi ndio mwenyekiti wa sasa kwenye kamati ya kitaifa inayokaa maaskofu na mashehe pamoja. Kamati hii muasisi wake ni Mwinyi, mzee Mwinyi. Kila wakati alituita viongozi wa dini, nchi iende, ninyi viongozi ni watu muhimu sana. Waambieni wanasiasa watende haki. Na anasema alipogundua kwamba ametenda dhambi kule Shinyanga, anasema aliamua kuresign. Mpaka wakamwambia pana, wewe unaweza kubaki. Akasema kwa kuwa mimi ndio nilikuwa nasimamia hiyo nafasi, niondoke. Leo nasikia kuna mtu anaresign. Yaani kuna ndio kwanza mapambio ya kutaka kuua. Ninyi niwaambie madhara ya kumwaga damu za watu. Kama huachii, kama hutubu, maana yake utakufa wewe na watoto wako watakufa na wote.
Hitimisha Baba Askofu.
Kwa hiyo nataka tuweke neno dhambi. Pendekezo langu viongozi, kwenye dhambi tuhitaje dhambi mpaka watoto wetu waogope kutenda dhambi. Hii ni dhambi inatendwa. Watu wamekaa wanasimama tu, wanapata wapi ujasiri? Leo nchi imekaa, yani kwenda kuua mtu imekuwa ndio biashara. Hapana. Nasema hapana. Na mtaona wote wasipotubu, mtaona cha mtema kuni. Ndipo mtajua kwamba Tanzania yetu ni nchi, hatukuwa na nchi yetu watu waovu, alafu wanapeana na madaraka waovu, waovu, waovu. Alafu watu wema watakaa wapi? Acheni hizo.
Asante Baba Askofu. Asante Baba Askofu. Baba Askofu, nakupa kichekesho kimoja tu kwamba kwa uzoefu wangu siku hizi nimekuwa nakaa na vijana wengi sana. Ukisema Mwinyi wanaweza kafikiri ni yule aliyeshindana na Omo kule Zanzibar. Kwa sababu vijana wengi, sisi wengine, watu wengi, kuna generational crisis. Hapo Baba Askofu alikuwa anamaanisha Ali Hassan Mwinyi wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani, akirejea hoja ya Profesa Shivji. Kwa vijana wadogo huko ambao mara nyingi nilikuwa nasema kibanda eti Mwinyi, mnasema Mwinyi, mbona Mwinyi? Sasa jamani, huyu ni Mwinyi mwingine. Yule tunamuongelea hapa ni aliyeongelewa na Baba Askofu na Profesa Issa Shivji ni Ali Hassan Mwinyi akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kubenea dakika 3.
Asante.
Na alafu na baada ya kubenea nitachukua mikono, nitanyosha mikono, waratibu wataangalia hapa ili tujue mwisho tutumie muda gani, tuwapangie wale waliobaki kila muda kamili ili watu wote wachangie na muda tuende nao sambamba.
Benea.
Asante mwenyekiti, mimi nataka naweza nikatumia chini ya dakika 3. Mwenyekiti, mimi nina maswali. Nimekuja hapa kama mwandishi wa habari. Moja ni kwamba nakubali kwamba tumerudi nyuma sana kidemokrasia ukilinganisha na miaka ya nyuma, angalau baada ya 2015 nyuma, kwa sababu wakati huo zilikuwepo hata chaguzi ndogo kama Temeke, Mrema aligombea Temeke 96 nafikiri 97, Mzee Cheyo aligombea Magu baada ya kushindwa uchaguzi mkuu wa 95 akashinda na akatangazwa. Temeke Mrema aligombea akashinda na akatangazwa. Hata Nassari aligombea Arumeru 2012 na akatangazwa kwenye by election. Lakini sasa hivi vyama vinakimbia hata uchaguzi mdogo kwa sababu hawaamini kwamba kuna demokrasia, kuna uchaguzi. Sasa mimi nakubali, lakini sasa nauliza swali moja kwamba wakati wa uchaguzi mkuu uliopita ninyi ACT na hasa wewe mwenyekiti mwenyewe ulinukuliwa ukisema kwamba muhuni haachiwi, hasusiwi. Sasa leo hampo kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, mmesusa. Kwa nini mmesusa na muhuni hasusiwi? La pili, mwenyekiti, umesema kwamba mchakato wa maridhiano hauwezi kufanyika bila kupatikana ukweli, haki na uwajibikaji. Nakubali. Lakini hapo hapo ukasema kwamba mnahitaji yafanyike mabadiliko ya sheria ya mabadiliko ya katiba, upelekwe mswada bungeni wa sheria ya mabadiliko ya katiba, kuhuisha ile sheria ya mabadiliko ya katiba ili tuanze mchakato wa katiba mpya. Na mnataka mchakato huo uanze sasa, yani ile sheria ipelekwe ama kwenye bunge hili au bunge linalokuja. Sasa swali, mnadhani wakati unapelekwa huo mswada, hiyo haki, uwajibikaji vitakuwa vimefanyika? Sio kwamba mnaenda mbele na mnarudi nyuma. Huku mnataka uwajibikaji, huku mnataka sheria ya mabadiliko ya katiba ifanywe marekebisho. Na la mwisho dogo tu kwamba tunakubali, wewe umesema tumekwama, Profesa Shivji amesema tumeteleza na tunakwenda kwa kasi, na wengine wamesema. Na sisi tunaona kama waandishi wa habari kwamba nchi haiko vizuri. Sasa mnatokaje hapa? Hamuoni kwamba kuna umuhimu wa ninyi viongozi kujiteua wenyewe, kujipanga, kuonana na rais ili kuweza kuona sasa mnatokaje hapa? Kwa sababu hata wao CCM na wenyewe wanasema tumekwama, tutaunda maridhiano, nyinyi mnasema hivi. Kwa nini hamuoni kuunda chombo au watu fulani ambao wataenda kumuona rais kama mkuu wa nchi ili muone, na kama mwenyekiti wa chama kingine tunatokaje hapa kama taifa? Hudhani kwamba kuna umuhimu huo kama kiongozi mkuu wa chama cha ACT?